Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tuko kwenye mfululizo wa somo letu lile tulikuwa tunaangalia habari ya kupokea, na wiki tutaanza somo linaloitwa Haki Siri ya Kupokea. Haki Siri ya Kupokea. Okay, kuelewa umuhimu wa kupokea ni jambo moja, lakini kujua nini kinafanya kupokea kwako kuweze kufanya kazi, ama kitu gani kinakuwezesha wewe kupokea chochote kile unachotaka kutoka kwa Mungu ni jambo jingine. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tutayazungumza katika wiki hii, lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu tunapatikana katika YouTube. Channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kama hauna, tafadhali nenda kwenye Play Store ama App Store, pakua application ile, kisha tutumie ujumbe mfupi tusema niunge, nawe utaunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza ili waweze kuwa wanafunzi wa Kristo. Hakika wewe ni mwanafunzi wa Kristo mwaminifu. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Asante kwa kuwa partner wa Roho Mtakatifu katika maombi. Mwisho, natoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unachangia, unatoa sadaka yako ya upendo ili kuwezesha Injili kuendelea kuhubiriwa kupitia redio. Kumbuka, Injili inapohubiriwa kupitia redio sio tu kwamba inafikia mamia na maelfu ya watu nao wanaweza kuisikia kweli ya Kristo, lakini pia hilo neno linaloachiliwa katika redio maana yake ni kwamba linaleta mabadiliko katika ulimwengu wa roho. Hiyo lazima uielewe kwamba katika ulimwengu wa roho maneno ambayo alikuwa amejaa, kumejaa uongo, kumejaa giza, kumejaa mauti. Sasa neno la Kristo linapohubiriwa especially kupitia njia ya redio ama television, nyumba nyingi zinakuwa zimefungua, watu wengi wamefungua. Maana yake ni kwamba tunaleta mabadiliko pia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikupe hongera sana sana sana. Basi baada ya kusema hayo tuendelee na somo letu la wiki hii. Kama nilivyosema, somo linasema Haki Siri ya Kupokea. Kwa hiyo huu ni mfululizo wa kile ambacho tumekuwa tukiangalia kwa takriban wiki ngapi, wiki tatu zilizopita tulikuwa tukiangalia habari ya kupokea. Na kwa maana hiyo tunataka tuangalie katika engo ya tofauti kidogo swala la kupokea, kwamba kitu gani basi kinanipa uhakika kwamba hicho ambacho nimefanya uamuzi kukipokea kweli kitakuwa ni halisi katika maisha yangu. Maana kupokea ni jambo moja, kuingia kwenye uhalisia wa hilo ama hicho ambacho nimekipokea ni jambo jingine. Na kama tulivyoona huko nyuma kwamba tuliona kwamba kupokea, of course kupokea unapokea kwa labda tuende sehemu moja tu. Tuende kwenye Marko 11:24, Marko 11:24, alafu mambo yatakaa vizuri. Marko 11:24, Bwana Yesu anasema hivi, anazungumzia kuhusu habari ya kupokea. Anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Anasema yoyote myaombayo mkisali, anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Okay. Tunapokea wakati gani? Anasema wakati tunapokuwa tumeingia kwenye maombi, wakati tuko kwenye maombi. Sasa nitumie mfano huu ili tuweze kuelewana kwamba wakati niko kwenye maombi nimepiga magoti mbele za Mungu. Sasa kumbuka, sio lazima upige magoti mbele za Mungu. Unaweza ukaomba ukiwa umekaa, unaweza ukaomba ukiwa umesimama, unaweza ukaomba ukiwa umepiga magoti, unaweza ukaomba ukiwa umelala chini. Uamuzi ni wa kwako, lakini ili niweze kukusaidia kutengeneza picha ndani ya ufahamu wako, basi tutumie neno kupiga magoti.
Tuko sawa? Pia unaweza ukaomba ukiwa unatembea njiani. Hivi vitu vinawezekana. Saa nyingine tunafanya mambo haya yanakuwa magumu sana. Nakumbuka nadhani kwa mwaka 2010 na ngapi? 12 mwishoni, 13, 12 nadhani. Kama sikosea, anyway, nadhani 12 mwishoni. No, 13. Hiyo hiyo, sikumbuki, imeshapita miaka mingi sana. Lakini nakumbuka siku moja nilikuwa natembea njiani, alafu nikakumbuka kwamba nina bili ambazo zinakuja natakiwa kuzilipa na nina changamoto hiyo na natakiwa kulipa shilingi milioni 4. Kwa hiyo kitu gani nilifanya? Nikiwa barabarani natembea, nikasema Baba, katika jina la Yesu Kristo napokea shilingi milioni 4 kwa ajili ya 1 2 3 4. Amen. Alafu nikaendelea na 50 zangu. Niko katikati ya watu, kwenye umati wa watu. Nini kilitokea? Siku tatu baadaye nikapokea shilingi milioni 4. Kwa hiyo sio lazima umepiga magoti, sio lazima umejifungia chumbani, sio lazima umekuwa wapi. Swala ni kwamba moyo wako na ufahamu wako umeconnect vipi, umeungana vipi na huyo Mungu unayemwomba. Na swala lingine ni kwamba ni kitu gani sasa kinasababisha tuweze kupokea ama tuwe na uhakika kwamba kile tulichokipokea kitakuwa halisi. Ndio mambo ambayo nataka tuyazungumzie wiki hii. Na ninavyosema haki siri ya kupokea, maana yake ni haki siri ya kupokea ni chochote unachokihitaji kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni somo ambalo tunatakiwa tulisikilize tena na tena na tena na tena na tena. Wengi hawajui kupokea. Na hata wale ambao wameanza kupata ufahamu kuhusu swala ama umuhimu wa kupokea, hawajui msingi wa kupokea ama siri ya kupokea nini. Nini msingi wa kupokea kwangu? Okay, hayo ndio ambayo tutajadili katika wiki hii. Kwa hiyo hapa anasema yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo kama nimekuambia, kama umeingia labda kwenye chumba chako cha siri, maana yake umepiga magoti, alafu unaomba kitu fulani, maana yake ni kwamba anasema wakati ukiwa pale kwenye magoti, labda nimepiga magoti namuomba Mungu kwa ajili ya, I don't know, inaweza kuwa ni uponyaji wangu, ama nataka kwa ajili ya fedha za matumizi, ama nataka sijui kiwanja, ama nataka chochote kile. Anasema lazima nikiwa pale kwenye magoti nifanye maamuzi. Nisikilize ninachokisema. Ufanye maamuzi kwamba naamini, nakubali kwamba nimepokea. Kwa hiyo unaposimama, unasimama ukiwa na jibu lako. Kwa hiyo jibu lako ulipokea wapi? Pale ulipokuwa umepiga magoti. Unasema sasa nitajuaje kama nimepokea? Ni wewe unafanya maamuzi kwamba napokea. Okay, sio ngumu rafiki. Umekuja kwangu, nimekamata labda noti ya shilingi 10,000. Alafu nikainyoosha kukupa. Tuko sawa sawa? Okay, wakati gani unaipokea hiyo 10,000? Pale unapofanya maamuzi kuipokea. Ukifanya maamuzi kwamba sasa napokea, maana yake utanyosha mkono utaichukua. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo na kwenye maombi ni hivyo hivyo kwamba lazima nifanye maamuzi kwamba sasa naamua kupokea. Kwa hiyo nasemaje? Anasema Baba asante nimepokea, ama naamini nimepokea. Hiyo sentence kwamba naamini nimepokea ama asante nimepokea, hiyo ndio inathibitisha nimeachilia imani yangu kupokea. Kwa hiyo sio ngumu sana. Maana wengine wanatafuta labda nitakuwa nimejisikia, labda nitakuwa nimejisikia sasa ndani panachemka, panafukuta, kuna moto unawaka, oh haleluya, nguvu imenyenyua kutoka kwenye sakafu. Kwa hiyo sasa ni unafanya wewe unapofanya maamuzi ya kupokea. Kama vile ambavyo nitarudia tena, ni kama mimi nimekamata noti ya shilingi 10,000. Kwa hiyo nikakwambia mpendwa, hebu chukua hii shilingi 10,000 labda ukanunue vocha ama ukanunue soda. Na kwa sekunde moja kama mbili, kuna wengine wanapiga hesabu, nipokee ama nisipokee. Maana kuna wengine huwa wanaona aibu kupokea, kuna wengine hawataki kupokea, kuna wengine wanaona hapana, labda mtumishi anahitaji zaidi kuliko mimi ninavyohitaji. Kuna vitu vingi vinapita kichwani. Kwa hiyo kuna sekunde kadhaa ambayo maswali yanapita kichwani kwa kwamba nipokee ama nisipokee. Baadaye unasema ngoja nipokee. Kwa hiyo unasema okay, unanyosha mkono unasema asante. Si. Kwa hiyo unafanya maamuzi kwanza ya kupokea, alafu ndo unanyosha mkono unachukua. Kwa hiyo na wewe unafanya maamuzi kwanza ya kupokea, alafu unafungua kinywa chako unasema Baba asante nimepokea, ama naamini nimepokea, ukiwa wakati uko kwenye magoti. Kwa hiyo ukisimama maana yake unasimama tayari unayo. Ndio Marko 11:24 inavyosema. Na inasema kwamba yale uliyopokea ndio yatakayokuwa ya kwako. Ngoja nikazie tena kidogo. Sasa angalia, anasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa swali linakuja, yatakayokuwa yetu ni yepi? Yatakayokuwa yako ni yepi? Maana wengi hapa wanapata shida. Ukiwauliza watu wanasema lile nililiomba. No, sicho anachosema. Anasema yale ulioamini umeyapokea, hayo ndio yatakayokuwa ya kwako. Kwa kama ulipiga magoti ukaomba na ukasimama bado haujaamini kama umepokea, hujafanya maamuzi ya kukubali kuwa tayari hicho ulichokiomba umekipokea ni cha kwako, then hutapata kitu. Maanake yanayokuwa yako ni yale ambayo umeamini umepokea. Kwa kama unaamini kwamba hujapokea kitu, then hautapata kitu. Kama unaamini kwamba umepokea kitu, then hicho ulichoamini kuwa umepokea, hicho ndicho kitakachokuwa cha kwako. Naamini imeeleweka. Baada ya kusema hayo, tutarudi tena kuzungumza hii ili mpaka tuelewane. Sasa twende kwenye Warumi 4. Maanake 13 hadi 15. Hapa ndipo tutakapopiga kambi kwa ajili ya kujadili sasa kichwa cha somo hichi kwamba haki ni siri ya kupokea chochote unachokitaka kutoka kwa Mungu. Na niseme jambo hili kwamba wakati tunaangalia kwamba haki kama msingi wa kupokea ama siri ya kupokea chochote kutoka katika ufalme wa Mungu, kuna mambo kadhaa nitaanza kuyaeleza hapa. Alafu tutaangalia jinsi ambavyo haki inatenda kazi na ufalme wa Mungu. Kumbuka Bwana Yesu alizungumzia kwamba kwa habari ya mahitaji yako ufalme wa Mungu ndio unakuhudumia. Alafu tutaangalia jinsi ambavyo haki inatenda kazi na neema ya Mungu. Kumbuka neema ya Mungu ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako pasipo kushirikisha, kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Alafu tatu, tutaangalia jinsi ambavyo haki inafanya kazi na baraka ya Bwana ama baraka ya Mungu. Maana yake Biblia inasema umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo maana yake umewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu. Kwa hiyo hii haki ina nafasi gani? Of course pia naweza tukaangalia na haki jinsi ambavyo inatenda kazi pamoja na uzima. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa, hebu tuende tukasome Warumi 4:13 hadi ule mstari wa 15. Kwa hiyo anasema hivi: kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abrahamu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuyazungumza hapa, na matarajio yangu ni kwamba wewe unayenisikiliza, either umeshanisikiliza huko nyuma ama mahali ambapo unaabudu ama ambapo unashiriki katika mwili wa Kristo, mmeshafundishwa umuhimu wa haki. Maana kama kuna eneo ambalo ni tatizo, ni hili eneo. Unajua sasa ingine tukizungumza inaonekana kama vile labda unataka kumsema mtu ama unataka kusema nani dhehebu fulani. Lengo sio hilo rafiki. Lengo sio hilo. Lakini niseme tu, mimi nimekulia katika ama nilikulia katika moja ya madhehebu makubwa kabisa hapa Tanzania. Naamini ni dhehebu la pili kwa ukubwa hapa Tanzania. Na wakati nimekwenda kwenye mafunzo, wanaita mafundisho ama wanaita kipaimara, hakuna hata siku moja tuliwahi kufundishwa kuhusu haki ni nini. Na sio hivyo tu, tangu nilipokuwa mtoto mdogo mpaka nimekuwa mtu mzima, hakuna hata siku moja alisimama mtumishi yoyote madhabahuni akatufundisha haki ni nini. Hakuna. Lakini wakati huo huo msingi wa ile dhehebu ni ufunuo kwamba mwenye haki atahesabiwa haki nini not mwenye haki, kwamba tunahesabiwa haki kwa imani. Ndio msingi kabisa wa ile dhehebu. Sasa unajiuliza, kama msingi wa dhehebu hili msingi wake ni haki inayopatikana kwa imani, ndio ilisababisha dhehebu likazaliwa. Leo hii miaka kadhaa baadaye wala hilo swala halizungumzwi kabisa. Mtu tangu ameingia, amezaliwa, amebatizwa, ameenda amepata labda mafundisho haya ma communion ya kipaimara, ameita chochote unataka kuita, alafu baadaye labda ameenda amesomea, amekuwa na mchungaji, amekuwa mchungaji, ameenda mpaka amekuwa askofu, mpaka amekufa, hajawahi kufundisha haki, hajawahi kufundishwa haki. Kuna shida. Kitu ambacho Mtume Paulo alitilia mkazo sana. Kitu ambacho Mtume Paulo alitilia mkazo sana. Na Wakristo wengi kwa sababu hawajafundishwa swala hili la haki, wengi hawajui haki nini. Wengi hawajui msingi wa wao kukubalika mbele za Mungu ni nini. Ana uhitaji, labda anahitaji uponyaji, labda anahitaji sijui fedha kwa ajili ya kitu fulani, ama anahitaji ulinzi, ama anahitaji nini. Wengi hawajui ni msingi wa yeye kukubalika mbele za Mungu. Kitu gani kitasababisha yakubalike? Kitu gani kinamhakikishia kwamba ombi lake hili Litapata majibu kama ambavyo moyo wake unatarajia, kama ambavyo moyo wake una kiu na shauku. Sasa ni ile eneo la haki. Kwa hiyo anasema hivi hapa, anasema kwa maana ahadi, kwa akizungumzia ahadi, manake ahadi za Mungu tunazipata kwenye neno lake. Kwa hiyo ungeweza ukazungumzia neno ahadi ukaliondoa ukaweka neno la Mungu. Sasa kumbuka kwenye Wakorinto wa pili mlango wa kwanza na mstari ule wa of course wa 20, lakini ukianzia mstari wa 19, Paulo anasema kwamba Kristo Yesu tuliyemhubiri kwenu hakuwa ndio na hapana. Kwa maana katika yeye, kwa maana ndani ya Kristo ahadi zote za Mungu ni ndio. Kwa hiyo Mungu tayari ameshasema ndio kwa kila ahadi yake iliyo katika Biblia. Kwa lugha nyingine, kwa kuwa wewe umezaliwa mara ya pili, kwa kuwa wewe uko ndani ya Kristo, basi Mungu anasema lolote na chochote unachokisoma katika neno langu ambacho unaona kinakufaa, kwangu mimi tayari nimeshasema ndio ni cha kwako. Na kwa maneno, kilichobakia ni wewe kukipokea. Kilichobakia ni wewe kuchukua. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo anasema hapa hivi, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abrahamu na mzao wake. Najua imesema uzao, lakini itakiwe mzao mmoja, mzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunapata picha hapa, labda niuzungumze kidogo hapa kwa haraka haraka kwenye kipindi hichi ili kipindi kijacho kija tutuange mbele. Kuna anazungumzia haki ya imani ndio iliyomsababisha Abrahamu aweze kupata ile ahadi na wala sio haki ya sheria. Kwa lugha nyingine kuna haki za aina mbili. Sasa kama hujawahi kusikia nikufundisha, utafuta hayo masomo usikilize. Lakini leo tu niongee haraka haraka. Hebu tuende kwenye Warumi 10. Warumi 10 anasema, ukisoma ule mstari wa, tutaanza mstari wa kwanza, Paulo anazungumzia kuhusu Wayahudi wenzake. Anasema hivi, anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao, yani Wayahudi wenzake, ili waokolewe. Kwa maana na washuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa hiyo anasema hawa Wayahudi wenzangu wana usongo, wana bidii katika kumtafuta Mungu. Kila siku wako kwenye semina, ikiitishwa maombi wapo, ikiitishwa mkesha wapo, ikiitishwa matoleo maalum wapo, ikiitishwa mfungo wapo, na wakati mwingine wanafanya vitu vingine hata ambavyo hawajaambiwa wafanye, na yote hii ni katika juhudi zao na jitihada zao za kumtafuta Mungu. Anasema shida tu ni kwamba wanafanya yote haya si katika maarifa. Sasa tatu anasema hivi, kwa maana, kwa anakuelezea kwa nini sasa kwamba juhudi zao zinashindwa kuleta matunda sahihi. Anasema ni kwa sababu wamekosa maarifa, na anakuelezea kwa nini wamekosa maarifa. Anasema kwa sababu wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa hiyo anasema hawa Wayahudi wenzake kwamba hawaijui haki ya Mungu na wanataka kuthibitisha haki yao wenyewe. Tena taratibu. Kwa hiyo anazungumzia kuna haki aina mbili hapa. Kuna haki ya Mungu na kuna haki ya kibinadamu. Tunakwenda sawa sawa. Na anasema shida ni kwamba kwa kuwa hawaijui haki ya Mungu, kwa hiyo wanatafuta kuthibitisha haki yao wenyewe ya kibinadamu, na kwa sababu hiyo wamekataa kukaa chini, kukubaliana, kupokea haki ya Mungu. Umeliona hilo? Kwa lugha nyingine, kosa la hao Wayahudi, sababu kwamba juhudi zao zote hazileti matunda, ni kwa sababu wako bize wakitafuta kusimamisha, kuthibitisha, kukubalika mbele za Mungu kwa kutegemea haki yao wenyewe ya kibinadamu badala ya kutegemea haki ya Mungu. Sasa anasema mstari wa 3, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa hiyo anasema Kristo anakuwa ni mwisho wa sheria kwa mtu yoyote ambaye anamwamini Kristo. Kwa kama wewe unamwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba sheria imefikia mwisho na haki unayoipata sasa hivi ni haki inayotokana na kumwamini Kristo. Kwa mstari wa 5 anasema hivi, kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ambayo ndio hiyo haki ya kibinadamu, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi. Kwa hiyo taratibu. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema moja, kuna haki ya Mungu na haki ya kibinadamu. Mbili, anasema haki ya Mungu inapatikana kwa imani iliyo katika Yesu Kristo, na haki ya kibinadamu inapatikana kwa matendo ya sheria ama kwa sheria. Sasa kwa kuwa tuko miaka mingi sana baadaye, tungeweza kusema kwamba unaweza ukaondoa neno sheria ukaweka juhudi binafsi, ukaweka tabia njema, ukaweka matendo mema. Kwa hiyo ina maana una haki ya Mungu inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo, na una haki ya kibinadamu inayopatikana kwa sheria au kwa kutegemea matendo mema ama tabia njema. Kwamba nikifanya 1 2 3 basi Mungu atanikubali. Kwamba nikiomba masaa 3 na nikasoma Biblia nusu saa na nikawa nafunga mara moja kwa wiki na nikawa naenda kanisani kila siku saa 12 kamili asubuhi, Mungu atanikubali. Umeelewa? Sasa twende kwenye Warumi 3. Najua nakupa crash course ya haraka haraka kuhusu haki, kwa sababu sicho ninachotaka kuzungumzia, lakini uelewe tu. Warumi 3:21 hadi 22 anazungumza, anasema hivi: lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Kumbuka haki ya Mungu inashuhudiwa na Torati na manabii, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Kwa hiyo haki ya Mungu inapatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo, na haki ya kibinadamu inapatikana kwa juhudi ama matendo binafsi. Sasa nikupeleke kwenye Wagalatia 2:16, alafu tutakuwa tunahitimisha utangulizi. Anasema hivi: lakini tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Umeona hiyo? Ile haki ya kibinadamu inapatikana kwa nini? Kwa matendo ya sheria ama juhudi binafsi, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo Yesu, imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria ama haki inayopatikana kwa sheria ama juhudi binafsi. Kwa maana kwa matendo, anasema maana kwa matendo ya sheria ama juhudi binafsi ama tabia njema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa hiyo anasema nikiacha kutegemea haki inayopatikana kwa imani, ambayo ndio inaitwa haki ya Mungu, nikaamua kutegemea haki inayopatikana kwa sheria au matendo ya sheria au tabia njema, siwezi kukubalika mbele za Mungu. Sasa haki ni nini? Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote. Pia ningeweza kusema kwamba haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Mungu anataka uwe, anataka wewe ufanane na Kristo. Ufanane na Kristo. Lakini pia haki tungeweza kusema kwa Kiingereza nasema ni the condition acceptable to God, kwamba ni nini? Ni hali ya kukubalika mbele za Mungu. Kwa hiyo haki ni hali ya kukubalika mbele za Mungu. Kwa hiyo tunasema kama haki ni hali ya kukubalika mbele za Mungu, swali linakuja, je, msingi wa mimi kukubalika mbele za Mungu ni nini? Then tunaona kwamba msingi wa mimi kukubalika mbele za Mungu ambao ndio haki ni imani yangu iliyo kwa Yesu Kristo, ni tegemeo langu lililo kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kupitia kufa na kufufuka kwake, na wala sio tabia yangu njema wala mwenendo wangu mwema. Sasa kumbuka, matendo mema ni ya muhimu, tabia njema ni ya muhimu. Kwa hiyo nina matendo mema na nina tabia njema sio ili Mungu anikubali, bali nina tabia njema na matendo mema kwa sababu Mungu tayari ameshanikubali. Unaona hiyo tofauti? Sijui kama unaiona tofauti rafiki. Nina tabia njema na matendo mema sio ili Mungu anikubali, no, bali nina tabia njema na matendo mema kwa sababu tayari Mungu amekwisha kunikubali. Kwa hiyo chochote ninachokifanya sifanyi ili nitafute uhalali wa kukubalika mbele za Mungu, lakini nafanya kwa sababu tayari nimeshakubalika mbele za Mungu, nikifahamu kwamba msingi wa mimi kukubalika mbele za Mungu ni Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Nje ya hapo maana yake ni kwamba nategemea tabia yangu njema na matendo yangu binafsi, na siwezi kukubalika mbele za Mungu kamwe.
Na ndio maana nasema haki ya Mungu ndio msingi wa wewe kuweza kupokea kutoka kwa Mungu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.